Je, mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole.
Yep.
Ya Juma Lokole bwana, kama mbea wa Insta ameweza kuona pia ujumbe ambao ameweza kuandika Rose Muhando, ombi lake la mwaka huu 2022 kidogo limeshtua watu wengi sana
Dada yetu huyu. Sawa sawa. Wameshtuka kwa sababu ya nafasi alionayo ni kwenye jamii.
kwenye jamii.
Anajulikana, watu wamekuwa anaimba nyimbo za gospel, ni mtu ambaye anamwamini sana, wanamkubali. Kwa hiyo wakiona kauli ambazo anaziongea, halafu ni mtumishi, unahubiri neno la Mungu kupitia nyimbo zako, kidogo watu wanashtuka sema, namna gani tena dada yetu imekuwaje tena?
Lazima watu wapige aruke kidogo. Rose Muhando anasema Yesu nitendee, Yesu nitendee. Ombi langu mwaka huu nataka nipate mume mzungu na mwenye hela.
Apate mzungu. Mbona watu wangesema nipate tu mzungu, masuala ya hela kayaacha. Sasa kwenye hela anaweza kumwona mwanamke kumbe anapenda sana pesa, ana tamaa ya hela.
Anapenda pia hela.
Kwani asingeomba tu kwamba nataka tu nipate mimi mzungu, kwa sababu labda anataka abadilishe rangi ya watoto wake, ana watoto ambao ni Waafrika wengi, kwa anataka abadilishe kidogo, alete na rangi nyeupe mzungu. Kwa anataka na mwenye pesa pia. Je, kitokea doni moja hivi wa Kitanzania mwenye pesa zake, afu ni mniga
Utakuwa umekosa kigezo, umekosa.
cha uzungu. Lakini issue pesa
Kwa sababu kigezo cha kwanza ni mume mzungu na yaani maana yake hicho ni ongezeo.
na mwenye hela, mwenye hela. Okay. Je, ukijichubua ukawa na pesa kuonekana ni mzungu nini, ukawa unavaa na mawigi manini, afu unaenda kwa unampata. Issue ni pesa. Na pesa pia kigezo kile, unajua mwenye hela anakuja Mwarabu mwenye pesa. Je, akija Mwarabu mwenye pesa unataka mzungu
Yeye anavyoonekana huyu anataka rangi nyeupe.
nyeupe. Mungu amsaidie. Amsaidie tu ndoto zake zikamilike.
Kweli.
Wengine wanamwambia amka wewe utajikojolea upo kitandani.
Juma Lokole akaja akasema, akacheka kweli kweli, alafu akaja akasema tumefika huku jamani. Eh?
Anashangaa.
Tumefika huku jamani.
Mtumishi, mtumishi, mama mtumishi, umefika tena kwenye kauli kama hizi? Jamani. Kweli?
Huyu hapa sasa kwamba mwamsheni anaota asije akakojoa huyo.
Kwani mbaya nini? Kwani mbaya kitu gani?
Huyu hapa akaja akasema kwamba mimi mwenyewe nataka mzungu kwa kweli, awe na hera, anitumia bilioni 7, serikali nikomoe kwa kweli.
Ikumoe.
Serikali inikome kwa kweli.
Okay.
Akasema kwamba ikukome kivipi jamani? Isije chukua hela zangu kama yule binti wa Kenya aliyetumiwa na mzungu.
Sawa.
Yasa kwamba umejuaje shogangu? Mimi mwenyewe nimo. Huyu hapa akaja akasema ndo mpango wangu kwa kweli, na naamini Mungu atanitendea.
Jamani, fanyeni kazi.
Anajiita Lilian Kimaku _3.
Wanafunzi asio wamefungua, ngoja niwape mchongo madada. Anzeni kuuza hata mabarafu, mandazi mashuleni. Sasa kwanza kupata bilioni 7 na hata kutumia. Usawa huu jamani, bilioni 7. Utumiwe tu bilioni 7 eti kwa eti nataka niwe na mzungu. Wazungu wenyewe kwani hizo hela hawana kazi nazo. Hamisa ngoma ameshapewa bilioni 7 na Likiloze. Lakini huenda alipewa tu hela ndogo hata milioni 100, akaambia tembea. Rudi, au hata ikufika hata bilioni 100, hata milioni 100 ikufika. Hata milioni 2 tu. Sasa niko vibaya, si unajua kule benki zimefungiwa. Likiloze akajitetea, nitakuchekea tu baadaye na sauti nzito fulani hivi.
Sasa kwamba dunia inaenda kasi wazee. Huyu mzee naye anataka kuolewa. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Nimegundua ukiwa na hamsha hamsha hata aje na bigani akufanyie maombi waga hazitoki. Sasa kwamba nyewe nimecheka kwa sauti kwa sababu kwamba amen amen, kwamba basi hata mimi nitapata kwa uwezo wa Yesu Kristo.
Haya bana.
Kama Rose Muhando anataka apate, na mimi nitapata kwa uwezo wa Yesu Kristo.
Ni wengi sana. Yaani ambao wanataka maisha mseleleko ni wengi sana. Yaani unajua kwanza kuomba nipate kitu fulani sana, wewe unaamka asubuhi, nikiokota 10,000 hapa. Unaanza kutembea njiani. Japo unaweza katokea kuokota, lakini kwa nini usitafute kazi? Nikipata kazi hapa ya shilingi hata 5,000 chapu nikaipiga mara moja kufikia saa 10 nikamaliza, maisha yatakuwa ni poa sana. Sasa unawaza kwamba kupata mwanaume ambaye atakupa pesa ni kazi changamoto sana. Mwisho wa siku unakuwa unapata kweli mwanaume mwenye pesa, lakini manyanyaso yanakuwa ni zaidi. Unakuwa yani wewe ni mtu wa kunyanyasika.
Tena hasa wenye pesa ndugu yangu, maana ni balaa.
Yaani wewe unapata pesa lakini mateso yanakuwa ni mengi. Kutukanwa, kudhalilishwa, kuonekana ni mtu wa ajabu ajabu. Kwa sometimes tusiombe pesa, Omba tu Mwenyezi Mungu akusaidie kama ni mwanaume aliye bora, mwanaume mwenye hofu ya Mungu.
Mume aliye bora.
Pesa zingine, pesa zitakutana huko huko mbele ya safari. Ndio maana hata Nabii Suleiman alipoambiwa na Mwenyezi Mungu aliomba yeye hekima tu, lakini akapewa kila kitu. Kwa hiyo unaweza kuomba tu mume afu yule mume akawa na kila kitu. Acha kwamba nataka unampangia Mwenyezi Mungu nataka awe ni mzungu afu pia awe na pesa. Kwa wazungu akija mzungu wa kawaida ambaye hana pesa, si utamuuliza. Akija mzungu utamuuliza una pesa? Kwa hiyo akaunti yako na shilingi ngapi? Si ni maana yake atajua kwamba wewe unataka pesa.
Wewe sasa kwamba sasa mimi ni nani mpaka niombe mume asiye na hela, kama watumishi wa Mungu wanaomba aliye na hela.
Kwamba mimi ni nani sasa nivumilie maisha ya dhiki, maisha ambayo hayana, sio ya pesa. Na mimi mwenyewe naomba mtu mwenye pesa. Na mimi pia naomba mdada nitakaye kuja kumpenda hivi karibuni awe na pesa.
Sasa kwamba kumbe watu wengi wanapenda kuolewa eh? Nyie atembee na bango sasa, afsi anaendeka Kenya huyu, mbona wazungu wapo wengi tu kule?
Wapi Kenya? Ya kipindi kile ameugua kama akajikutaga yuko Kenya. Sasa wasema alijikuta tupo Kenya, yani hata ajui alifikaje.
Yeah.
Miujiza sana dunia hii na mambo.
Uchawi what?
Sasa upo Tanzania, upo afu yupo Kenya.
Ndio alijikuta bila kujua nimefikaje.
Afu kwenye kanisa lile, sijui kanisa la mtumishi na nani nini.
Kwa maana yake hatari.
Mambo ya dawa.
Kwa hata gari ya kupanda huyu.
Yaani tu hivyo kimuujiza kama upepo tu, yani unajikuta kwa Marekani nini fresh maisha yanaenda. Hatari sana. Inatisha sana hii. Ni kuogopa.
Nikajikuta niko Marekani, mimi nakaa huko wewe.
Haurudi. Kuna meme moja inasema kwamba siku tukipewa mabao ile siku ya mwisho ile kupaa kwenda mbinguni, jamaa mmoja ameandika kwamba mimi nitapita kwanza Ulaya niangalie ikoje nini, alafu baadaye ndo maana sijawahi kufika. Nikasema jamani watu mna matani eh? Kwamba yani mimi ni Mtanzania afu kwenda mbinguni, kwa mtu ataka apaone kwanza Ulaya pakoje nini nini, Marekani wapi, afu ndo kwa ile ukianza kuimagine itakuwaje siku ya tutakuwa wapi?
Baada ya kunyoka mazima.
Yaani sio hapa Tanzania hapa. Jamani msifikiri labda siku ya hiyo ya kiyama tutakuwa hapa hapa. Maana naomba wote tutakuwa pamoja. Sasa wapi? Kwa hapo ndo tutajua kwa hiyo tutakuwa sehemu moja.
Kusomewa huko mzee.
Huenda ni Ulaya, huenda ni katika mji mpya ambao sisi hatujui, kwa sababu sisi hapa tutakuwa hapa hapa mageto nini, Mungu anakuja na nikuta siku, unakuta tutakuwa ni sehemu moja. Kila mmoja anapata hukumu yake kulingana na imani ya Kristo. Tunaamini hivyo.
Kila kitu kitafichuliwa.
Wote wakina Rick Ross, mimi nitakuwa pembeni na Rick Ross, ni aje mambo Hamisi ilikuwaje, lakini kwa tutapiga maswali bado tutabadilishana baadhi ya mawazo ni kwa sababu tutakuwa
Kipindi bado wanazidi kusoma majina.
wanasoma majina, hujafikiwa jina lako, tutakuwa wengi sana, lakini hataki kuimagine itakuwaje siku ya mwisho.
Osama.
Bin Laden.
Kwa sababu itatumika, wanasema itatumika lugha moja ambayo kila mmoja ataisikia.
Atakuwa anaelewa. Osama Bin Laden, watu hii yuko wapi, yuko wapi? Watu ambao hataki kuimagine mambo ya siku ya mwisho itakuwaje, kwa kweli itakuwa ni hatari sana. Diamond Platnumz Simba. Hatari sana. Jokes jamani hizo.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.